Kilimo na ufugaji ni sekta ambayo huinua uchumi kwa mataifa mengi duniani, Tanzania tukiwamo. Lakini changamoto kubwa imesalia kwa wananchi wengi kuendelea na ufugaji uliopitwa na wakati ambao haumletei faida mwananchi au wakati mwingine humletea faida kiduchu tu. Lakini kwa kulitambua hili, kampuni ya uzalishaji na usambazaji maziwa Asas imekuwa mkombozi mkubwa kwa wananchi hasa wa mikoa ya Mbeya na Njombe kwa kutoa elimu kwa wananchi juu ya ufugaji bora na wa kisasa pamoja na kuwapatia madume bora, lengo likiwa ni mwananchi kuzalisha maziwa bora. Lakini kampuni hii imeenda mbali zaidi kwa kununua maziwa yanayozalishwa na wananchi hawa kwa bei nzuri na ya kuridhisha, jambo linalopelekea wananchi kukuza uchumi wao na taifa zima kwa ujumla.
Kwanza ametukomboa sana, manake kile kindoo tulikuwa tuna wapa kwa shilingi 3,000, 3,000 na kitu, lakini kwa sasa hiki kindoo kinafika kama 6,000 na kitu. Manake ikiwa kipindi cha masika, ikiwa kipindi cha kiangazi, pote pale tunamshukuru anatulea.
Nipende kushukuru sana kampuni ya Asas. Moja kwa moja kampuni ya Asas. Bila kampuni ya Asas bado tulikuwa katika hali wa umaskini. Na katika hali ya kufuga tulikuwa tunafuga ili kufuga tu bila, hatukuwa na mwelekeo wowote. Lakini Asas walivyoingia baada ya kuanza kukagua maziwa yetu na kupimwa, kwa tumeboreka, yani kwa kujua kwamba la kumbe ng'ombe saizi ni mgonjwa ama ni mzima. Kwa yani ni moja ya vitu ambavyo ni faida ambazo tumeziona kupitia Asas.
Mimi naendelea kumshukuru kwa kutulinda watu wa Rungwe, kwa maana wakati huo tulikuwa tunahangaika sehemu ya kupeleka maziwa, maana pasipokuwa na yeye hata hivyo mpaka hivi leo tungelikuwa bado tunaendelea kuteseka, maana ilikuwa hao tunaowapelekea maziwa ulipaji wake ulikuwa hafifu.
Tanzania ni nchi ya 9 duniani na ya 3 Afrika kwa wingi wa ng'ombe, lakini inazalisha kiasi kidogo cha maziwa kutokana na mifugo mingi kutunzwa kienyeji, hali inayochangia matumizi yake kuwa chini ya viwango vya kimataifa. Lakini kwa kulitambua hilo, kampuni ya maziwa Asas Dairies imekuwa ikiwezesha wananchi kwa kuwapatia bure elimu ya ufugaji bora na wa kisasa, lakini pia kuwapatia madume kwa ajili ya uzalishaji bora wa ng'ombe wenye maziwa mengi na yatakumpatia faida mwananchi, lakini pia yanayokidhi viwango vya kimataifa.
Huyu ng'ombe tumempata kutoka kwa Asasi. Hata hivi tunashukuru kwa huyu Asasi alivyotufikiria haya madume kutupa, ingawa bado ng'ombe ni wengi, madume ni kidogo.
Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2010 kutoka shirika la kazi duniani ILO, idadi ya vijana duniani wasio na ajira ilikuwa milioni 81.2, shirika hilo likisema kiwango cha vijana wasio na ajira duniani kinazidi kukua maradufu. Lakini kampuni ya maziwa ya Asas imekuwa mdau mkubwa wa kutoa ajira za kudumu na uhakika kwa vijana walio wengi, na hawa ni vijana ambao wamebadilisha maisha yao baada ya kupata kazi ya usambazaji maziwa mkoani Mbeya nchini Tanzania.
Kampuni ya Asas tunaipenda, tumeanza kufanya nayo kazi kwa muda mrefu sana. Takriban binafsi kama mimi nimefanya kazi kwenye hii kampuni na miaka 4 kwenye swala la driver. Kitu kingine pia vile vile kwenye swala la ufugaji nilianza muda mrefu sana, japokuwa kuna baadhi ya vituo tulikuwa tunapeleka maziwa kipindi hicho Asas bado hajaja, lakini tunampongeza pia kwenye swala la ulipaji wa mshahara. Anatoa pesa kwa muda mwafaka.
Cha kwanza ni kununua pikipiki yangu mimi mwenyewe, ambapo mara ya kwanza nilikuwa natumia pikipiki za watu. Cha pili, kuendesha maisha yangu kiurahisi, tofauti na mara ya kwanza nilikuwa naumiza kichwa.
Kama ilivyo katika nchi za dunia ya tatu, swala la miundombinu ni changamoto kubwa. Lakini kwa kampuni ya Asas Dairies imeamua kuwafikia wananchi wote wa maeneo mengi ya mijini na vijijini pasipo kujali ubovu wa barabara, hasa katika msimu wa mvua maeneo mengi ya vijijini. Kampuni ya Asas Dairies imeendelea kuwafikia wananchi na imewapatia soko la uhakika wananchi, na uchumi wa mwananchi mmoja mmoja umezidi kukua kwa wafugaji hawa.
Tangu nianze kwa miaka 3 niliyoanza nimenufaika kwa sababu nasomesha watoto wako saizi, mmoja yuko form 1, mwingine yuko la 6, la 5 saizi. Kwa hiyo ina maana tangu nianze nimenufaika.
Upande wa kazi tuko vizuri, wala hakuna tatizo lolote upande wa malipo.
Nisaidia hata kulisha watoto, kusomesha.
Yani kila bajeti hapa nyumbani inanisaidia, hao ng'ombe ndo wanaonisaidia mimi. Msaada mwingine yani sina zaidi ya hao ng'ombe.
Maana kwa maziwa na utakuta mengine nazalisha 700,000 kwa mwezi huu, au tarehe 15 700,000, tarehe 15 700,000, 1,400,000, si ndio imekwenda? Ha? Sasa utapenda tena zao lile la kusungu, umeunga mbolea mengine ya shilingi 500,000 unapata 2,000,000. Sasa faida zipo pale.
Basi tuseme nashukuru kwa sababu umetuwezesha pakubwa. Matatizo ya sabuni, chumvi, sukari, vile vitu vingine utakuta huna kitu, shamba huna. Lakini toka anza sasa utakuta umejibalansi, umeenda kununua kashamba kadogo kwa ajili ya ng'ombe.
Lakini katika kuhakikisha jamii inaendelea kuwa imara, kampuni ya uuzaji na usambazaji maziwa ya Asas Dairies imeendelea kuboresha miundombinu katika sekta ya afya, hasa katika upande wa mama na mtoto. Na hapa ni hospitali ya Tukuyu mkoani Mbeya, ambapo Dr. Usio Mwakyusa, kaimu mganga mfawidhi, anatudhihirishia kile ambacho kinafanywa na kampuni hii ya Asas.
Kwanza nitoe shukrani yangu za dhati kwa kampuni ya Asas kwa vifaa walizotupa ambazo ni warmer machine kwa ajili ya watoto. Zinafanya kazi vizuri mpaka sasa. Kwa kweli tunashukuru mno kwa sababu zinafanya kazi vizuri mpaka hivi ninavyosema bado tunazitumia, na kwa njia moja au nyingine imekuwa msaada sana kwa wagonjwa wetu na kwa mshauri kwa ujumla katika hospitali yetu. By then tulikuwa na yani ni meza ambayo haina warmer ndani yake, lakini resuscitating machine ina table yake, lakini pia pale pale ina warmer. Kwa hiyo tunapata vitu vyote kwa wakati mmoja. Mtoto anapotoka anatakiwa awe kabla. Kwa hiyo wakati tuna resuscitate, wakati huo anakuwa heated, kiasi cha kwamba inasaidia watoto wengi kuwa katika hali nzuri.
Kampuni ya uuzaji na usambazaji wa maziwa Asas Dairies imekuwa ikitoa mchango mkubwa katika jamii katika kuhamasisha unywaji wa maziwa kwa kuyatoa bure katika makundi mbalimbali ndani ya jamii, hasa shuleni. Kampuni hii ikiamini kwamba mabadiliko huanzia katika ngazi ya chini ya familia, kwani mtoto akinywa maziwa atamkumbusha mzazi au mlezi wake juu ya umuhimu na unywaji wa maziwa, na jamii nzima itabadilika na kuanza kunywa maziwa na kupata afya.
Leo tumekunywa maziwa ya moto ya Asas. Yameweza kutusaidia na kuimarisha meno, kutusaidia asioze na kutupatia vitamini A. Saizi nimekuwa na afya bora kuliko vile kabla sijaanza kunywa maziwa.
Maziwa hujenga mwili na kuimarisha mifupa. Kwa hiyo nimefurahi kunywa maziwa. Nimekunywa maziwa ya Asas kwa sababu yanasaidia kujenga mwili, kuimarisha mifupa. Tunapata vitamin A.
Yanatusaidia kuchangamsha akili darasani na pia maziwa haya katika sayansi yanatupa vitamini A.
Lakini pia Asas Dairies hutoa msaada wa maziwa kwa wafungwa magerezani.
Ni kweli ile zoezi tumenufaika nayo. Kwa hiyo maziwa yanatusaidia ni kama lishe kwa wafungwa na familia za askari. Kila siku wanapata chakula bora.
Na kwa mwaka kampuni hii ya uuzaji na usambazaji wa maziwa Asas Dairies hujitolea wastani wa lita zaidi ya 200,000 katika jamii ya Kitanzania. Na mwisho tunatoa ombi kwa kampuni zote nchini Tanzania kuiga mfano huu wa kampuni ya Asas Dairies wa kuinua wananchi kuanzia ngazi ya chini, kuinua uchumi wao wa mwananchi mmoja mmoja na taifa zima kwa ujumla. Asante sana kwa kampuni ya usambazaji na uuzaji wa maziwa Asas Dairies na uongozi mzima kwa mchango wenu mkubwa kwa jamii ya Kitanzania. Mwenyezi Mungu awazidishie zaidi.